Kabla ya demonstration of the power of God in the life of John the Baptist, ya kuweza kuvuta watu wa mji mzima, kuna aina ya consecration ambayo aliipitia ili iweze kurelease zile nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Narudia tena. Wakati unamwona Yohana Mbatizaji, watu mji mzima wanakuja kutoka kila mahali, wanamjia yeye kumsikiliza, na ujumbe ni mrahisi: tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na wakati mwingine anawafokea nini nini nini, lakini watu wanaelewa kinatokea nini, wanaenda, nguvu za Mungu zinawavuta. Kabla hizo nguvu za Mungu kuwavuta, kuna aina ya maisha ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi ambayo manabii wengine hawakuishi. Yohana alikuja kwa roho ya Elia. Kuna baadhi ya sifa ambazo alikuwa nazo Elia na Yohana alikuwa anafanana. Yohana tunaambiwa alikuwa anakula nzige na asali, alikaa maporini. Je, manabii wote wakae maporini? No, sir. Mmeniaje kusema? Sasa kutegemeana na kusudi la Mungu ya maisha yako, kuna aina ya demands ambayo utatakiwa, yani lazima uishi kwenye hizo ili uweze kudemonstrate nguvu za Mungu. Ndio tunaita consecration hiyo. Hello. Kuna watu nisikilizeni. Nisikilizeni vizuri. Usiigilizie maisha ya mtu. Usiigilizie maisha ya mtu. Ndio maana kwa sababu tukikaa vizuri na Mungu akwambie vya kwako wewe ni vipi. Kuna watu hapa consecration yenu ni utoaji. Nisikilizeni mimi. Yaani wewe kutembea kwenye nguvu za Mungu kwenye eneo la uchumi na fedha. Mungu amekuita kwenye ile eneo, lakini siri ya nguvu zako wewe ni kutembea kwenye utoaji usiokuwa wa kawaida, sacrificial giving. Na Mungu kabisa anakupa maelekezo, hii aina yako ya utoaji unapaswa uwaje. Kwa wewe na wewe unataka kuwa kama watu wengine kwamba watu hawatoi na mimi sitoi. Sio issue ya watu hawatoi. You want to work in power kwenye ile eneo, Mungu anakupa wewe kazi yako. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Colgate, unamfahamu? Colgate, dawa za Colgate. Dawa za Colgate hazitakufa leo, jana na milele, hazitakuja kufa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye Colgate mara ya kwanza alipoanza ile, alipotengeneza ile formula ya Colgate na kuanza kufanya ile biashara, alianza kutoa 10% ya mapato yake, kwa maana ya tithe, sio hivyo? Baadaye akaenda akasema, nilipoanza kutoa zaka 10% nikagundua mapato nani anaongezeka, akaongeza, akaenda 20. Akagundua alipoongezeka, akaongezeka. Colgate akaongeza mpaka akawa anatoa 90% ya mapato yake, ambaki na 10. Wewe kaigilizie. Nenda kaigilizie, sema Colgate anatoa 90% na mimi natoa 90. Na kwa sababu ya kutoa 90% Colgate haiwezi kafa. Ukipigana na Colgate unapigana na Mungu aliye nyuma ya 90%, atakuzima. Kwa hiyo ndio siri yake, ndio consecration yake. Aweza akatulazimisha kama jamani, lazima ukiwa kwenye biashara no sir. So na wewe pia Mungu anaweza akakusemesha cha kwako.